Tumekuwa na ugeni wa waziri wa elimu ya msingi kutoka nchi ya South Africa, Madam Angeline Motshekga, ambaye ametutembelea hapa, na lengo kubwa la kuja kututembelea hapa kubwa hasa ni kuja kusaini mkataba wa Tanzania sasa kwenda kuassist, yani kusaidia nchi ya South Africa katika Kiswahili. Na lakini katika mambo mengine aliyokuja ni pamoja na kuja kutembelea katika shule yetu ya Uhuru Mchanganyiko. Na niseme tu jambo moja, hii ni fursa kubwa sana kwetu sisi kama taifa, kwa sababu sasa wataalamu, unajua, kwa sababu sisi ndio wenye Kiswahili na hata katika Afrika Mashariki Kiswahili ambacho kinaonekana ni fasaha ni kutoka Tanzania, na South Africa wanataka sasa kufundisha Kiswahili katika nchi yao. Kwa hiyo fursa kubwa hii ni sisi tunaita ni fursa ya kiuchumi, kwa sababu watu watakwenda kule kufundisha, watu watakwenda kuwa wakalimani kule, watu watakwenda kuwa wataalamu wa lugha. Kwa hiyo kikubwa sisi kama serikali tutaandaa sasa kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na naamini serikali itatoa tamko juu ya hizo fursa, maanake ikiwemo ni kuongeza udahili wa wanafunzi wa Kiswahili katika vyuo vikuu ambao wengi watakwenda kwa ajili ya kufundisha katika maeneo hayo. Kwa hiyo jambo hili ni jambo kubwa na ni jambo jema kwa taifa na ni uchumi wetu sisi kama taifa. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo tunaweza kulipokea. Lakini la pili tulichojifunza kutoka kwao, wameelezea kuhusu matumizi ya lugha ya alama kwa wanafunzi wote, na sisi kama serikali tumelipokea. Tutakwenda kushauriana sisi kama serikali tuone namna bora ya kulitekeleza ili kuhakikisha lugha ya alama inatumika kwa wanafunzi wote ili kuweza kusaidia hata wale wengine ambao hawana, yani wana mahitaji maalum, hususan hawaoni na wengine hawasikii, lakini wengine vile vile hawawezi kuzungumza. Kwa hiyo hayo yote tutayatumia kama fursa.
The highlight of the MOU that we are coming to sign, we'll be signing on the 7th with the minister here. It's around the teaching of Kiswahili. As a country, as early as 2018, had taken decision that we want to teach Kiswahili in our schools. And Tanzania, through your president and also through the ambassador, agreed to assist us in the teaching of Kiswahili in terms of teacher training, in terms of resources. And this, as I say, MOU has been in the making. So as soon as they lifted up the bans, your COVID-19 bans, we wanted to move quickly. We don't know what next after COVID. So we want to sign this agreement quickly, get the process going. We've agreed with the minister, get the implementation going.
Ni huyu ambaye alialikwa na waziri wetu wa elimu Profesa Mkenda kwa ajili ya kuja kuhakikisha kwamba lile jambo ambalo lilikuwa limeanza kuzungumzwa toka mwaka 2019-20 sasa linafikia hatua nzuri. Na swala hilo ni kuweka makubaliano maalum ya ushirikiano katika kuendeleza elimu kwenye nchi zetu hizi mbili. Na jambo kubwa ambalo liko ndani ya yale makubaliano ni swala la ufundishaji wa lugha ya Kiswahili nchini Afrika Kusini. Na mnajua Kiswahili ni lugha ambayo inazungumzwa zaidi sana na mataifa mengi katika bara letu. Kwa hiyo tumefarijika sana kwamba waziri amefika, na jana alikuwa na mazungumzo maalum na waziri wetu, ambapo kimsingi tunakwenda kuangalia jinsi gani sasa ya kuja na mpango wa utekelezaji wa kazi hiyo ya ufundishaji wa Kiswahili Afrika Kusini na katika shule za msingi, na ndio maana aliyoko hapa ni waziri wa elimu ya msingi. Kwa hiyo makubaliano hayo yatakwenda kusainiwa tarehe 7 Julai, ambayo ni siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo katika kuendelea kusherehekea siku hile, moja jambo kubwa ambalo litafanyika hapa kwetu ni kusaini hayo makubaliano ya ushirikiano kwenye elimu na zaidi kwenye kufundisha Kiswahili.